Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono.
Pasipo maono watu huacha kujizuia, wanaheri wale waishikao sheria. Bwana Yesu asifiwe tena, watu wa Mungu mnaofuatilia semina ya maono na hamkuweza kuipata mfululizo wake kwa siku hizi mbili kutokana na hali fulani ambayo ilikuwa juu ya uwezo wangu. Lakini leo tunaendelea tena na semina yetu ya maono kama ilivyo kawaida, Jumapili ya leo ya tarehe 31 ya mwezi huu wa 5. Kwa hiyo tunakwenda kugawanya mwaka, tunaingia mwezi wa sita. Mwezi wa sita tunaiona namba 6 ambayo ni namba ya uumbaji. Mungu aliumba kwa siku 6. Kwa hiyo tunaingia ndani ya mwezi wa sita ambao ni mwezi wa kiumbaji, mwezi ambao Mungu anakwenda kuumba mambo mapya. Kwa wale ambao wanatembea sana na namba za kinabii wanaweza kunielewa kwa habari ya hiki ninachokizungumza, kwamba ndani ya mwezi wa sita Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa endapo utakaa katika roho vizuri. Yako mabadiliko makubwa, yako mabadiliko mengine yatakuwa ni ya maumivu, mengine yatakuwa ni ya furaha, lakini yote yanaletwa kwa kuumbwa kwa jambo jipya katika mwezi wa sita. Kwa hiyo tunaendelea tena na semina yetu ya maono tukisimamia andiko lile lile la kitabu cha Mithali ile sura ya 29 ule mstari 18. Hilo ndio neno letu la msingi sana, ile Mithali sura ya 29 ule mstari wa 18 anasema, pasipo maono watu huacha kujizuia. Tuliangalia habari ya nini maana maono, tukaangalia habari vitu mbalimbali kwenye maadui wa maono, tukajua maadui wa maono. Leo tunaangalia jinsi ya kushinda adui wa maono, jinsi ambavyo tunaweza kumshinda au uweza kumshinda adui wako wa maono. Maana tulishaangalia maadui wa maono ni wangapi, na leo tunaangalia jinsi tunavyoweza kumshinda adui wa maono. Unapokuwa na maono lazima ujue kabisa kwamba wako maadui ambao wanapambana na maono ambayo unayo, na wengine wanakuwa ni maadui wa karibu, ungeweza kuwa ni watu wako wa kiroho wa karibu. Usipokuwa na uelewa wa kiroho unaweza ukashangaa unapoteza kabisa mwelekeo na kuyaacha maono ambayo Mungu amekupatia. Bwana amenipa kufundisha semina hii kwa wale ambao watafuatilia, kuna kitu ambacho Mungu atawasaidia. Maono, nilisema maono hukupa nidhamu, maono hukuchagulia marafiki, maono hukufanya kuishi kwa nidhamu katika dunia. Kwa leo tuangalie moja kwa moja jinsi ya kushinda hawa maadui wa maono. Tulijua adui wa kwanza alikuwa ni hofu. Kwa hiyo hapa jambo la kwanza jinsi ya kushinda, kwamba shinda hofu. Unashindaje hofu? Kwa kuchukua hatua ndogo. Ishinde hofu kwa kuchukua hatua ndogo. Mara nyingi sana kwenye habari ya kuchukua hatua huwa pana maumivu katika hatua. Kuna hatua nyingine tunazichukua zenye maumivu makali, lakini ndani yamebeba ulinzi wa maono uliokuwa nayo. Lakini kuna hatua nyingine utazichukua, lakini utaona inafurahisha vile vile, ndani imebeba ulinzi wa maono uliokuwa nayo. Kwa hiyo chukua hatua ndogo, anza kuchukua hatua ndogo katika hayo maono ili uishinde hofu. Anza kuchukua hatua ndogo. Kama una hofu ya kufanya biashara fulani, anza kuchukua hatua ndogo ya kuitimiza. Unapoanza kuchukua hatua ndogo, moja kwa moja unaanza kuwa na nguvu ya kuishinda ile hofu inayoweza kushambulia maono uliokuwa nayo. Hofu inazidi kukua kadiri unavyoendelea kusubiri na kufikiria matatizo yanayoweza kutokea. Hofu inazidi kukua kadiri unavyoendelea kusubiri na kufikiria matatizo yanayoendelea kukua. Njia pekee ya kuua hofu ni kufanya kile unachokiogopa. Njia kuu ya kuua hofu ni kufanya kile unachokiogopa. Kwa kile ambacho unakiogopa kifanye hiko. Hiyo ndio njia kubwa ya kuua hofu. Wale ambao wana mitazamo kama nayefundisha hapa huwa hawaogopi chochote katika maisha yao, maadamu wanachokiamua kinakwenda kutimiza maono waliokuwa nayo. Kwa hiyo chukua hatua ndogo ambayo inakwenda kuondoa ile hofu. Mbinu ya kufanya katika kuishinda hofu, mbinu nyingine katika kuchukua hatua ndogo, usitazame ukubwa wa safari yote.
Usitazame ukubwa wa safari yote. Chagua hatua moja ndogo sana unayoweza kuifanya leo. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo maono yako kama ni miaka 5, usitazame ukubwa wa hiyo safari yako yote. Chukua hatua ndogo ambayo unaweza kuifata kwa sasa, ai kwa leo hii. Kwamba leo naweza kuchukua hatua hii. Chukua hiyo hatua ndogo. Kama unaogopa kuanza biashara, usisubiri hadi uwe na duka kubwa. Anza kwa kuuza vitu vichache ukiwa nyumbani au mtandaoni. Ukianza tu, hofu inayeyuka. Nimeeleka vizuri eh? Ukianza hofu inayeyuka. Kwa hiyo kama ulikuwa na maono ya kufanya biashara kubwa, anza kuuza vitu vidogo vidogo nyumbani kwako. Unapoanza kuchukua hatua ndogo, moja kwa moja ile hofu inaanza kuyeyuka ndani mwako, unaanza kuingia kwenye safari ya kuyatimiza maono uliokuwa nayo. Na kama ni safari ya kihuduma kichungaji, chukua hatua ndogo ya safari yako, moja kwa moja utashangaa yale maono, unaanza kupata nguvu na hofu inaondoka, unaona safari ya maono umeshaianza. Lakini pia njia ya pili ya kushinda maadui wako, pointi ya msingi ya pili nasema shinda kuahirisha mambo, kwa sababu adui wa pili alikuwa anaitwa kuahirisha mambo, unaahirisha mambo. Kwa hiyo hapo anatakiwa kushinda kuahirisha mambo kwa kutumia sheria ya dakika 5. Shinda kuahirisha mambo kwa kutumia sheria ya dakika 5. Narudia tena, shinda kuahirisha mambo kwa kutumia sheria ya dakika 5. Mara nyingi tunaahirisha mambo kwa sababu ubongo wetu unaona kazi hiyo ni ngumu au itachukua muda mrefu. Tunaahirisha mambo kwa sababu tunajua kabisa hii jambo hili ni gumu sana au linaweza kuchukua muda mrefu. Haya maono ni magumu sana au yanaweza kuchukua muda mrefu. Kwa hiyo mbinu ya kutumia utakayoitumia ili kushinda kuahirisha mambo, mbinu ya kwanza, jiambie nitaenda kufanya kazi maono yangu kwa dakika 5 tu. Nitakwenda kufanyia kazi maono yangu kwa dakika 5 tu, zikiisha nitaacha. Unajiambia kwanza, nitaanza kufanyia kazi maono yangu kwa dakika 5 tu, na zikiisha nitaacha. Ukiingia chumbani au mbele ya kompyuta au pale ulipoandika wewe na kusoma au kupanga kwa dakika 5, sasa ubongo wako utazoeana na ile kazi, utajikuta unaendelea kufanya kwa saa nzima bila kuacha. Narudia, ukiingia chumbani au mbele ya kompyuta na kuanza kuandika ile kazi yako maono, au kaanza kuyasoma ile maono au kupanga kwa dakika hizo 5, ubongo wako automatically unazoeana na ile kazi na unajikuta unaendelea kufanya kwa saa nzima bila kuacha. Kwa hiyo hiyo ndo njia ya kuitumia kushinda kuahirisha mambo. Pointi ya pili, mbinu ya pili ya kushinda maadui wa maono, jenga nidhamu, kwa sababu maono ya kwanza adui ni kuharibu nidhamu. Jenga nidhamu badala ya kutengeneza hamasa. Jenga nidhamu badala ya kutengeneza hamasa. Hamasa au hisia za kutaka kufanya jambo huwa zinakuja na kuondoka. Leo zinakuja, kesho zinaondoka. Unajisikia kufanya leo jambo fulani, kesho hujisikii. Kwa hiyo nidhamu ndiyo itakufanya ufanye kazi hata ukiwa huna mudi yote ya kufanya hiyo kazi. Kwa jenga nidhamu. Inapokuja jambo la kufanya kitu fanya, jenga nidhamu, heshimu kile ambacho kinakuja, kifanyie kazi. Jenga nidhamu katika kile ambacho unachokisikia kukifanya kwa wakati ule. Nimeeleka vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Jenga nidhamu. Lakini mbinu ya tatu ya kushinda adui wako, weka mipaka na wauaji wa ndoto. Wawekee mipaka wale ambao ni wauaji wa ndoto, wale ambao wanaona una ndoto. Na mara nyingi wauaji wa ndoto wamejaa dharau, lakini ndani yao hawana kitu. Umeeleka vizuri eh? Wamejaa dharau, lakini ndani hawana kitu, kwa sababu wao ni vision killer. Wao ni vision killer, wauaji wa ndoto, vision killer, wauaji wa maono. Kwa hiyo weka mipaka na wauaji wa maono yako au wauaji wa ndoto yako. Sawa sawa. Huna wajibu huna wajibu wa kushirikiana na kila mtu na maono yako. Huna wajibu huo wa kushirikiana kila mtu. Hupaswi kushirikiana na kila mtu kwenye maono yako, hasa wale ambao unajua Wana tabia ya kukatisha tamaa au hawana maono makubwa. Wana tabia ya kukatisha tamaa, lakini pia hawana maono makubwa. Lakini pia hii niongee kwa watumishi wa Mungu, wale ambao wanamtumikia Mungu. Unaweza ukawa kwenye huduma au kwenye kanisa ukawa na mtu ambaye maono yake yako madogo sana, lakini yeye anajiamini ana maono makubwa sana, lakini hajapata mtu wa kumshauri, amesifiwa tu, hajapewa changamoto ya maono yake. Na ukitaka kupima mtu huyo, ipime kazi yake ndani ya miaka aliyoifanya kazi yake, ipime kazi yake. Na mara nyingi ni watu wa kujilaumu, watu wa kulaumu watu wengine sana, wanaona kama ni wa kuonewa, wanaona kama ni watu ambao wanatoa lawama sana na kujihesabia wana haki sana. Watu hawa ukifanya nao kazi, hawa ni vision killer, ni wauaji wa maono. Hawatakuruhusu upite hata kwa hatua tatu wapite. Kuna kitu ambacho hawatapenda kionekane, na wanadharau ambazo hazina maana wala hazina faida kwao. Epuka sana kukaa na watu ambao ni wauaji wa maono. Kwa hiyo mbinu utakayotumia kuwaepuka watu kama hawa, kuweka mipaka nao, mbinu kutumia, funga kinywa chako, Yaache maono yako yawe siri yako hadi yatakapoanza kuzaa matunda na kuonekana. Kwa hiyo funga kinywa chako, usiwaambie. Sawa sawa, Afu uache maono sasa yaanze kutokea yenyewe, na aanze kuzaa matunda. Badala yake, afu baada yake fuata tena, fuata mtu mmoja mmoja unayemwamini, sawa sawa, muelekeze tena au mwambie akushauri kwa kile ambacho unahisi kwamba anaweza kushauri. Kwa hiyo funga kinywa chako, usiongee maono yako, lakini tafuta mshauri ambaye anaweza kukushauri kwa habari ya maono uliokuwa nayo, ambaye unamwamini, ambaye si muuaji wa maono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbinu ya tano ya kuweza kushinda adui wa maono uliokuwa nayo, mbinu ya tano. Mbinu ya tano, shinda kuvutiwa na kila fursa. Shinda kuvutiwa na kila fursa, maana kuvutiwa na kila fursa ni mojawapo ya adui wa kutimiza maono yako. Kwa hiyo shinda kuvutiwa na kila fursa. Na unashindaje kuvutiwa kila fursa? Kwa kuwa na kipaumbele kikuu. Lazima uweke kipaumbele kikuu kwamba mimi nataka kuwa hivi, nataka kufanya hivi, kuwa na kipaumbele kikuu. Na mbinu gani unaweza kuitumia kwa hapa? Chagua jambo moja ambalo lina uzito mkubwa zaidi kwenye maono yako. Chagua jambo moja ambalo lina uzito mkubwa zaidi kwenye maono yako. Kila fursa mpya inayokuja ipime kwa swali hili: je, hii ni fursa kweli au ninapotezea muda? Kwa fursa inayokuja ipime, hii ni fursa kweli? Ipime. Je, hii ni fursa? Ipime. Kwa hiyo chagua jambo moja ambalo litakusogeza au kuingiza kwenye maono uliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya sita itakuwa kusaidia, mbinu ya sita inaweza kusaidia kushinda maadui wa maono yako. Mbinu ya sita ni kushinda kuridhika mapema, kwa sababu adui wa sita tulimwangalia ni kuridhika kwa mapema. Kwa hiyo mbinu tutakayotumia ni kushinda kuridhika mapema. Unashindaje? Kwa kusoma na kujifunza kila siku. Kwa kusoma na kujifunza kila siku. Ukitumia mbinu hii unashangaa unaanza kushinda na kuanza kuyatimiza maono yako. Ukianza kupata mafanikio kidogo, adui wa kuridhika anakuja. Nasema hivi, ukianza kupata mafanikio kidogo, adui wa kuridhika anakuja na kukuambia umetia donda au umefanikiwa. Umetia donda maanake umefanikiwa. Umefanikiwa. Kwa hiyo unaanza kupumzika, pumzika sasa, au umechoka, pumzika sasa. Anakuambia umechoka, pumzika sasa. Kwa hiyo hii lazima uishinde huyu adui kwa njia ya kusoma na kujifunza kila siku. Mbinu ambayo utakayoitumia ya kumshinda adui hii, endelea kusoma vitabu vya watu waliofanya mambo makubwa zaidi yako duniani. Hudhuria semina, jichanganye na watu waliokuzidi hatua nyingi mbele. Hili itakufanya uone kwenda mbele kufikia kile ambacho unatamani kufikia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unajifunza, unasogea mbele, endelea kujifunza kwenda mbele zaidi, kujifunza mengi zaidi. Maadui wengi wa maono wana tabia ya kushambulia yale maono na kupoteza nguvu ya yale maono uliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mbele kidogo nitafundisha kipointi kingine kitakusaidia. Kuna ndege mmoja anaitwa tai ambaye nitamuongelea sana kwa habari ya maono.
Lakini hapa namgusia kidogo tai ili uweze kujua tofauti ya tai kwa nini Biblia inamzungumza tai sana kwamba ni ndege mzuri kwa ajili ya maono. Labda nimsimulie kidogo wakati namalizia, alafu nitakuja kulifundisha ili somo vizuri. Unapaswa kuwa kama tai katika safari yako ya maono. Tai ni ndege au kiumbe anayetajwa zaidi duniani kama mfano wa maono makubwa. Sifa zake kuu ni hizi zifuatazo. Sifa zake kuu ni hizi zifuatazo, kwamba ana uwezo, kwamba anakuwa ni mfano kama mtu ni ndege mwenye maono makubwa. Anaonekana mtu wa maono, ndege mwenye maono makubwa, mitazamo mikubwa, au anaashiria alama ya kifalme pia tai. Na ana sifa hizi zifuatazo ambazo nitakuja kuzitaja hapo mbele. Kwanza, ana uoni wa mbali unaojenga lengo. Ana uoni wa mbali unaojenga lengo. Tai ana uwezo wa kuona mawindo akiwa umbali wa kilomita kadhaa juu angani. Sawa sawa, akilenga kitu fulani anaweza kuona mbali. Kwa hiyo tai ndio ndege mmojawapo anayeweza kuchukuliwa mfano katika safari ya maono. Lakini sifa ndogo nyingine ya tai ambayo ni ya pekee sana, tai anapenda dhoruba, anapenda dhoruba. Kwa dhoruba maana yake tai tofauti na ndege wengine. Dhoruba inapotokea, tai yeye anapaa juu ya dhoruba, upepo mkali, anapaa juu, anapanua mabawa yake, alafu anafurahi. Wakati ndege wengine wote wanajificha kwenye dhoruba, tai hujitokeza katika dhoruba. Kwa hiyo ukiwa na maono usiogope dhoruba, jitokeze. Dhoruba ndio ikusaidie kuona fursa katikati ya dhoruba, katikati ya mashindano, katikati ya watu wanaokukataa, wanaokuzungumzia mabaya, wanaokusingizia uchafu. Hapo hapo ndio panua mabawa kama tai, hapo ndio kuna fursa ya kusogea hatua. Lakini tai pia ana sifa nyingine mpya ya kipekee ya kujifanya upya. Tai akishazeeka anakung'uta magoya yake yote, alafu anaota magoya mapya. Yale magoya anafanya anakuwa mpya tena, anakuwa kijana mwingine. Kwa hiyo ila tunajifunza nini? Unapoona mambo yamekuwa sivyo, jifunze kujifanya upya. Usikate tamaa katika safari, usiseme umechoka, bali jifunze kuwa mpya. Ukifanya kwa njia hii kama tai, utashangaa unaanza kuyatimiza maono uliyokuwa nayo. Kwa hiyo nimeongea kwa uchache kwa habari ya hii semina ya maono kwa kipengele cha jinsi ya kushinda adui wa maono, na nimekuelekeza, lakini nimetoa mfano pia mdogo kwa habari ya tai, lakini kipindi kijacho nitaongea sana kwa habari ya tai, nitamfafanua vizuri, alafu mafundisho yaliyobebwa na huyu ndege anayeitwa tai, na nitakushauri cha kufanya na jinsi ya kutembea katika fundisho hili. Kama maandiko yanasema, bali wote wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watakwenda juu kama tai wenye nguvu, watakwenda juu kama tai wenye nguvu. Kwa hiyo nitakufundisha kwa habari ya tai, kwa nini Biblia imemtaja tai kwamba ni tai mwenye nguvu. Nitakuelekeza vizuri, nitakupa sifa zake tai zote, alafu utalinganisha na wewe, alafu utaanza kutembea katika maono yako. Ninaamini kabisa utafanikiwa katika safari yako ya maono. Kwa hiyo nikutakie usikivu mwema wa masomo mengine yajayo. Kama nilivyokuambia kwamba kitabu cha masomo haya kipo tayari, kwa hiyo unaweza kupata kitabu hiki cha maono haya, nimeshakiandaa, kipo tayari. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Pastor Benedict Melkizedeki, na kutakia baraka za kutosha na usikivu mwema wa vipindi vijavyo, na nikuombe tu ukipata ujumbe huu watumie na wengine nao wapate kujifunza zaidi. Na nimekufundisha jinsi ya kushinda adui wa maono yako. Jitahidi sana unashinda maadui hawa ili uweze kufanikiwa kuyatimiza maono yako. Nikutakie siku njema na nikutakie mwezi mpya mwema. Tukutane tena kesho katika mafundisho haya, na Mungu akubariki sana, Mungu akupiganie, Mungu akufanikishe. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sote tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Pasipo maono watu wanaangamia.
Watu wanajitawala, hawataki kuongozwa. Watu wanajitawala, hawataki kuongozwa.